Kumwomba Kajala, nafasi hii kumwomba Kajala kwa sababu nimwambie Kajala asipepese macho. Mmoja kati ya wasanii nguli na wakubwa hapa Tanzania ambao wamevuka viwango, chati haziongopi, Spotify na wapi haziongopi. Ukubwa wa Harmonize unadhihirika kwa vitendo na kazi zake. Leo Harmonize akisimama akisema utajiri aliokuwa nao, Harmonize akisimama akisema majumba anayojenga, Harmonize akisimama akisema watu walioshika mkono aliowainua kutoka matopeni topeni na kuwaweka hadharani, dunia itafunga mdomo. Nimwombe Kajala, huu ni wakati wa kunyooka, tunaelekea mwisho wa mwaka. Baraka ya mtu ipo mikononi mwa mtu. Sisi kama team Konde Gang, sisi kama timu wapenda maisha mazuri, sisi kama watu ambao tunamtakia mema Kajala. Najua kuna mtu anamdanganya Kajala, lakini nimwambie upepo wa Kajala upo kwa Harmonize, upepo wa Harmonize upo kwa Kajala. Interdependent, wanategemeana. Uongo kweli?
Exactly.
Interdependent, kama wewe ulivyokuwa na mwanamke wako ulikizungumza, ndio unazo, ulimwambiaje?
Hicho kitu nilikizungumza, nilimwambia Harmonize, chati zake ninazo. Nilimwambia Harmonize, usiporudiana na Kajala, Kajala asiporudiana na wewe, anguko la Kajala litakuwepo endapo Harmonize asipomrudia.
Ndio Kajala na Kajala pia asipokubali wito wa Harmonize na Harmonize asipokubali wito wa Kajala, manake maanguko mawili yanapatikana kwa wakati mmoja.
Na watesi na exactly. Na watesi wa Kajala wanaomba usiku kucha Harmonize aendelee kutapatapa, kwa sababu Kajala, mimi nawaambia ukweli, nyinyi waandishi wa habari, nyinyi hamnifahamu, mimi naitwa Deo Fashion Store.
Ndio, ndio, Ndio. Ah, wewe unafahamika, una hela zako.
Deo Fashion Store.
Hey.
Kwa hiyo Kajala mimi nilimweka kitako juzi hapa Kajala, maana ni rafiki yake na mke wangu.
Ndio, na Yesu unalelewa na mkeo yule. Mkeo ni mkubwa, we mdogo.
Kiumri, kifedha tunachuana.
Hapana, wewe umepewa hela uende China na mwanamke. Wewe bwana, wewe endelea kuongea tu vitu, lakini wewe ni miongoni mwa watu ambao unalelewa na mwanamke. Wewe mwanamke sikakupa hela umeenda China.
Sasa mambo sio hivyo.
No, naongea sasa, unataka kujipoeza sana. Mimi nimekwambia tu wewe unajua vitu ni muelewa. Sasa unaanza kujipoeza.
Okay, nilimuweka kitako Kajala.
Ndio.
Mwacheni Mwijaku huyu. Huyu ni mlopokaji. Nilimuweka kitako Kajala.
Ndio.
Nikamwambia Kajala, ukiendelea na hii formula uliokuwa nayo ya maisha ya kujifanya kama hutaki kumsikiliza Harmonize.
Ndio.
Unajua Harmonize anampenda Kajala mpaka kesho.
Ndio. Unauliza taarabu Pemba tena?
Ukiendelea na hii formula ya kusikiliza watu, wanawake wana tabia ya kusikiliza maneno. Ukiendelea na hii formula, huu mwaka ukipinduka hujamrudia Harmonize, kuna anguko litakuwa.
Bas. Amekwisha. Bas.
Kuna anguko litakuwa. Mwaka ukipinduka 2025 akiwa bado hajamrudia Harmonize, Kajala, mimi nakwambia kama mdogo wako, kama shemeji yako, naomba muyamalize.
Ndio. Na mimi naomba tarehe 15. Tarehe 15 Team Konde Gang wote. Tarehe 15 saa 8:15 kuelekea saa 9 tutakutana Leaders Club. Kila mtu mwenye kitu chake kizuri nunua kwa sababu ya Kajala.
Kuna jambo.
Tutasema I'm sorry, welcome back to our family. Chochote una leso, una kitambaa, unaua, nunua kwa pesa yako. Tarehe 15 Desemba tunakutana Leaders Club, Team Konde Gang, na ratibu mimi mpango kazi. Nitaomba kibali cha maandamano kutoka pale Leaders mpaka moja kwa moja anapoishi Kajala kwenda kumpa zawadi zetu kama I'm sorry, welcome back to our family. Kwa hiyo niwaambie, kama una mapenzi ya dhati na Harmonize, kama una mapenzi binafsi na unampenda Harmonize, tukutane Leaders, tuimbe kwa pamoja, sorry, sorry, sorry Kajala.
Exactly.
Sorry, sorry, sorry Kajala. Tutakutana Leaders Club tarehe 15 Desemba mchana, tutaimba kwa pamoja tukimwambia Kajala samahani, tusamehe kama tulianguka, tuie radhi, mrudie ndugu yetu. Na tutamwambia Harmonize pia mrejee Kajala, kwa sababu ndio njia pekee ya furaha. Harmonize toka ameachana Kajala hajapata endorsement.
Bado.
Upepo wake maana upo kwa nani?
Yule mwanamke ana upepo. Na upepo wa Kajala upo kwa Harmonize.
Na upepo
Kuna namna Kajala kuna ka upepo kamempitia. Ukimwangalia nuru hamna.
nuru fulani inapotea. La tatu, hili la mwisho, lakini si la mwisho kwa umuhimu, ni la mwisho kwa sababu nawatakia mema vijana.
Ndio.
Ndugu zangu, fikisheni ujumbe huu kwa Marioo. Fikisheni ujumbe huu kwa Marioo leo nikiwa hai, pumzi na vuta ya Allah Azza wa Jalla.
Marioo kafanya nini?
Fikisheni ujumbe kwa Marioo. Wanasema mshike akushikae, asiyekushika achana naye. Tumeona wote uzinduzi wa Kajala, wa Marioo. Uongo kweli?
Kweli?
Na Marioo kila mtu tulikuwa tumejihakiki, tunaona anapohudhuria shughuli za watu. Uongo kweli?
Kweli.
Namna gani Marioo anajitoa kwenye shughuli za watu wengine. Kitendo alichokifanya Mwambino kwa Marioo, tushukuru Mungu Marioo ametoa EP kali. Album kali, katoa album kali.
Album.
Laiti Marioo asingotoa album kali, sasa tunazungumza kingine. Angekuwa analia na mtoto wake na Paulo wake na mtoto wao. Kwenye nyumba ya kupanga wangekaa analia sasa hizi. Lakini nashukuru Mungu, Mungu alimsaidia amepata album kali. Kitendo cha Mwambino kuto kuhudhuria kwenye uzinduzi wa EP yake anaonyesha kabisa ana roho mbaya. Lakini ujinga wa Marioo, hana akili. Ataendelea kualikwa na ataenda. Wewe unatoa albamu yako, sije kwenye uzinduzi wako, si posti kukusupport, basi hata Insta story sikuweki. Alafu natoa albamu yako na kupandishia single na mimi naachia naifanyia promo. Ni binadamu huyo? Mwambino ni kiumbe ambacho kinatakiwa Watanzania tukichukie. Tukichukie. Ni mtu mwenye roho mbaya duniani, hataki kumwona mtu anafanikiwa. Mwambino, nyinyi mnacheka tu, hamjafanya naye kazi. Mimi nashinda naye kutwa kucha, nafanya naye kazi, najua namna gani roho yake ilivyokuwa mbaya
Na vijana wa umri ule tupendane.
kabisa. Hawezi kumpenda mtu tena kuona una nguvu. Mimi toka nimejenga amekuwa ananichukia sasa hivi, kwa sababu yeye hana gorofa. Mnadanganywa na nyumba 160, 160 Mzamburati. Unasema una nyumba, wewe una nyumba Chanika, utahesabu nyumba? Kama ingekuwa nyumba Chanika unahesabu, Deo huyu angekuwa tajiri. Mwanamke mke wake Deo huyu hapa ana nyumba nyingi, lakini ziko nje ya mji Chanika, Pwani.
Kwa nje ya mji.
Unajenga Dar es Salaam una nyumba Mabwepande.
Mabwepande.
Una angalia sasa unajimada Mwambino na nyumba 160.
Nina gorofa Mabwepande, gorofa.
Nyumba ziko wapi? Njoo Kisota pale. Hamna kiwanja, unahamisha mtu unaweka nyumba. Ndio kwanza anaanza kujenga gorofa. Juzi anaambia analalamikia watu kwenye group. Mimi sina watu kwenye group wanipaswe. Anaanza kulalamika kuhusu nondo. Kaambiwa, akachaguliwa, kaambiwa lete milimita 8, milimita 12, milimita 16. Unataka kuweka swimming milimita 32. Anaanza kuambia watu, mafundi wezi, sio wezi, hujawahi kujenga. Unanunua vibanda, hujawahi kujenga. Tunaojenga magorofa na tunaokwenda kuzindua apartment zetu nyingine tunafanya kwa vitendo. Nyinyi mshaona wakati mimi najenga nimeongea? Nauliza waandishi wa habari, mliniona naongea? Hao ndo wajenzi, hatuongei. Na inshallah nitawaalika tena. Wewe mtu hujamaliza nyumba boma, watu mbuzi wanafuga, watu wanakojoa, wanajisaidia umomo, watu wanalala, wezi wanaiba, wanaficha vitu, unakaa unaja, nina gorofa, nimejenga gorofa, gorofa tatu, mimi ndio gorofa sio kwapa.
Na yule mshindi wa tuzo ya mchongo nilimuona ameposti anajenga gorofa.
Gorofa wapi? Juboma kama mshinda. Nafikiri kucheza gorofa kuna cheza kamari, huwezi kufanikiwa. Hata ukifanikiwa nyumba haiwezi kuwa na baraka, itaanguka tu. Kama tuzo ishavunjwa tayari. Ni Mungu huyo mpango wake. Na kila anachokifanya kitapotea, I'm telling you.
Malipo ni hapo.
Huwezi kuchukua hela ya haramu ukaweka katika riziki ya halali hata siku moja. Si kanisani, si msikitini, wanapiga vita pesa ya haramu. Huwezi kuchukua hela ya haramu uende kujengea nyumba, nyumba ikasimama hata siku moja. Ikisimama ile nyumba, mimi nipige mawe mpaka nife. Siku inakamilika, watu wanaingia, mnipige mawe mpaka nife. Niko hapa tena, mtachagua nikae Mburahati au Mwenge, mnipige mawe.
Nyumba ya mapua.
Huwezi kukamilisha nyumba na hela ya haramu, mtafutie. Hata zama za Kaumulutu huko, zama za Nabii Isa, hakuna aliokuwa ananunua ngamia au aliokuwa ananunua mkate kwa hela ya haramu akafanikiwa.
Janja.
Maisha yake mwisho wake wote mbaya.
Abadan.
Hela ya wizi ya watu za simu unachukua unaenda kununua tofali. Hela za watu unachukua unaenda kuingiza, una download. Huwezi kufanikiwa.
Hela ya kamari inajenga toka lini?
Toka lini? Huyu hapa fanya biashara mkubwa. Kwa hiyo niwaambie waandishi wa habari, hayo ndio vitu ambavyo nilitaka kuja kuvisema hapa leo. Kabla sijamaliza, nimeona Bongo 5 umenyosha mkono, niambie.